Ni matumaini yangu u buheri wa afya na unaendelea vema na majukumu yako ya kila siku. Leo nakuletea mtaalamu Bi Adolfina Lugendo kutoka Wizara ya Fedha. Yeye ni mkaguzi wa ndani mkuu kutoka ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali sehemu ya vihatarishi, mifumo na udhibiti wa ndani. Kwa lugha ya Kimombo tunaita risk management. Amefika hapa mkoani Morogoro kuwapiga msasa watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kuhusu risk management. Lengo ni kutaka watumishi wa ofisi hiyo kutekeleza kwa ufanisi zaidi majukumu yao ya kila siku kwa faida ya taifa la Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Lakini risk management ni nini? Huyu hapa Bi Adolfina Lugendo anaeleza maana yake, mwanzo wake na faida zake.
Jina naitwa Adolfina Lugendo, ni mkaguzi wa ndani mkuu, natokea idara ya mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali, sehemu ya usimamizi wa vihatarishi, mifumo na udhibiti wa ndani. Kwa lugha ya Kigaibuni, Risk Management Systems and Control. Nimefika ofisi ya mkuu wa mkoa kwa lengo la kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa mwongozo wa serikali kuhusiana na usimamizi wa vihatarishi uliotolewa kwa mara ya kwanza mwaka 2012 na kufanyiwa marejeo 2023. Mwongozo wa usimamizi wa vihatarishi umetolewa na serikali kwa lengo la kuzisaidia taasisi za umma kujiandaa katika kufanya michakato ya risk management. Ni mwongozo unaosaidia kufanya michakato ya risk management, kwa maana hatua ya utekelezaji kwamba taasisi za umma zitafanyaje michakato yake ya risk management, kwa maana ya kutambua vihatarishi, kuvichambua na kufanya tathmini na kuweka mikakati ya utekelezaji ya udhibiti wa hivyo vihatarishi ambavyo vinaweza kutokea kwenye taasisi na zikaathiri utendaji wa taasisi. Kwa hiyo mwongozo huo umetolewa mahususi kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa wakuu wa taasisi wote wa umma ili kuanzisha michakato ya usimamizi wa vihatarishi kwa ajili ya kujipanga na mambo ambayo yanaweza kutokea mbeleni yakakwamisha ufikiaji wa malengo ya taasisi husika. Faida ya usimamizi wa vihatarishi ambao ni thabiti katika utendaji wa umma, ina maana ni kuepukana na zile hatari ambazo zinaweza kugharamisha taasisi kwa kutumia pesa nyingi katika kurejesha hali ya athari ambazo zimetokea. Tunasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo ukiwa na mfumo madhubuti wa risk management katika utendaji, unahakikisha kufikia malengo yako katika hali au katika gharama ambayo ni nzuri na sio gharama kwa taasisi zaidi kuliko kuja kushughulika na mambo ambayo yamekuwa yameharibika. Pia ni msingi katika kufanya maamuzi mbalimbali. Tunasema best for decision making ya taasisi, kwamba mipango mbalimbali inaweza ikafanyika kama vile bajeti, kwamba tunajua kwamba serikali ina scarce resources. Kwa hiyo with risk management tunaona kwamba serikali inaweza kaelekeza nguvu kwenye maeneo ambayo kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake. Na pia risk management inaongeza tija kwa taasisi na imani kwa wadau kwamba tunapokuwa tumejipanga katika kushughulikia mambo ambayo ni hatari katika utendaji wetu, tunaongeza hali ya wadau kuamini kile ambacho tumekifanya, kwa sababu tunakifanya katika hali ya uhakika zaidi. RS ikiwa ni miongoni mwa taasisi za umma ambazo zimekasimiwa kusimamia rasilimali za umma, ni vyema kujipanga. Kwa hiyo swala la risk management ni jambo la msingi, kwa sababu tunajipanga na yale ambayo tuyajui leo kwa ajili ya manufaa ya mbeleni, kwamba tunajipanga na vitu ambavyo vinaweza kukwamisha utekelezaji wa majukumu ya kitaasisi, lakini ni kwa pamoja kitaifa kwa ujumla, kwamba tunapofanikisha kama RS, ina maana Tunasaidia maana na sisi tunachagiza katika maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ni vyema taasisi zote za umma kufanya michakato ya risk management katika hali ya ubora zaidi.
Kwa upande wao, watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wamepokeaje maagizo hayo ya serikali? Morgan Robert Saida kwa niaba ya watumishi wenzake anaeleza namna walivyopokea mwongozo huo na kuahidi kuutekeleza.
Kwa jina naitwa Morgan Robin Saida, ni mchumi kutoka Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Idara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Kwa leo tumepokea maelekezo ya serikali kutoka Wizara ya Fedha yanayohusu usimamizi wa mwongozo wa vihatarishi katika taasisi za umma. Mafunzo haya yamekuwa ni mazuri kwa yale tuliyoyapata kwa uchache, lakini yanatupa mwanga wa namna ya kuweza kutambua vihatarishi vya taasisi za umma, namna ya kuvifanyia kazi. Na mimi nikiwa kama coordinator wa mkoa nimepokea vizuri, na zaidi ni kuweza kujiandaa na namna ya kuzitatua changamoto hizi ambazo zinakuja ambazo ni vihatarishi katika taasisi za umma. Maelekezo ni mazuri kwa mwongozo jinsi ulivyo, na sisi watekelezaji ni jukumu letu sasa kwenda kujinoa katika maeneo yale ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi zaidi na kuweza kuona kwa jinsi gani sasa tunaweza kumitigate riski hizi ambazo ziko katika taasisi za umma. Maelekezo yaliyotolewa yamekuwa ni maelekezo yenye tija, kwa sababu kwa mwanzo tulikuwa tukifanya kama katika hali ya kawaida, sasa limekuwa ni jukumu ambalo linahitaji utekelezaji wa kila baada ya miezi mitatu, ambao ni tunapokea taarifa na tunatoa kulingana na maelekezo yaliyotolewa. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu kutoka Wizara ya Fedha kwa mafunzo ya leo na maelekezo ya mwongozo mzima kwa namna ambavyo utaenda kufanyiwa kazi katika ngazi ya mkoa na kwenye halmashauri zake zote.